Nashukuru Mungu mdogo wangu kumaliza masomo yako salama.
Asante, nimemisi mazingira ya kijijini kwetu.
Na mimi najua ile umekumisi na ndio maana umewahi kurudi.
Ulijuaje kama nimemisi?
Wewe mimi ninavyokujua wewe.
Sawa bwana.
Basi sawa, wewe pumzika leo, ila kesho tunaenda kisimani kuchota maji.
Hamna shida dadangu, nitachota.
Mbona umeitikia mbio mbio hivyo?
Ehe, nimekumbuka kuchota maji tu.
Umekumbuka kuchota maji au uvivu huo?
Nitachota bwana.
Umeacha uvivu wako lakini.
Mimi mbona nishaacha?
Wewe huyo. Wewe nakujua.
Wewe ngoja kesho ifike uone.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa.
Na maana leo umekuja siku mbaya hapa, nauma macho mwenzio.
Ni
Basi pumzika. Ila kesho ndoo za maji zinakuhusu. Acha mimi nikapumzike ndani hapo.
hakuna shida. Sawa.
Mwanangu wewe na ugwadu ila wewe acha tuchote maji tusepe.
Wewe nawe umezidi. Juzi tu umeingiza demu. Huo ni ugwadu sasa au ni ugonjwa mwanangu? Alafu sikiliza nikwambie, ile maskani imezidi kuwa chafu mwanangu.
Ah, ni kweli imezidi kuwa chafu maskani, ila maswali unaniambia kila siku unaniambia maswali yao tu. Kwani niko peke yangu maskani? Eh, umeniona peke yangu hapo?
Ah, basi poa, manake kwa kunitaarifa nitaongea tukifika maskani.
Ah, unazingua bana. Unazingua.
Mambo zenu akina kaka.
Safi, karibu kisimani.
Safi, karibuni kisimani.
Sogea uchote maji.
Asante, ila ningependa unichotee kwa sababu ni muda mrefu sijatumia hivi visima.
Hey, Kidawa, si nitakuchotea mimi, nimekuja na Yesu.
Hamna tu usijali, hebu kendo chini mimi nachotea nyote.
Ah.
Wewe unataka kuwachotea, mimi nakuchotea.
Bobo, kwani mwambiwa wewe? Heh.
Mwangalie basi kikofia.
Sasa mwalumbana kitu gani mnacholumbana?
So huyu ndo anazingua.
Ni kisimani hapa mnajua mtadumbukia.
Hata akiingia hana faida yoyote.
Hebu kuweni wastaarabu basi.
Yupo yupo tu mtaani, umemwona? Yaani huwa analelewa tu, hana mpango wowote. Wala usiwe na shaka na yeye. Ah.
Asanteni.
Sawa, karibu kisimani.
Aya, baadaye.
Sawa, usijali. Mwanangu sikiliza, achana wote angalia mtoto mzuri, afu mtoto mgeni yule mwanangu.
Ila mwanangu nini? Unataka kuleta mimi? Sawa.
Wewe afu ndo kigeni.
Ila wewe unazingua bwana. Chote maji tuondoke.
Mwanangu hapa kijijini kuna tabia mimi sijaielewa kidogo.
Tabia gani tena?
Tabia gani hiyo? Mama nani yule, mama nani tulomchagua yule? Mama mwenyekiti. Yule maza anazingua.
Wewe wanangu, nimekumbuka nina bonge la story.
Stori gani tena na wewe?
Sorry.
Kwa Tunu kumekuja mgeni.
Mgeni?
Tatizo mnalala wanangu. Yule Tunu yule ana mdogo wake alikuwa anasoma huko nyuma. Sasa jana kaja naye kisimani kuchota maji. Kama mnavyomjua Kitundu mzee wa shobo. Si akashobokwa? Mara nataka kuchotea maji.
Bado hujasema na utasema. Yaani mpaka useme.
Nawe achaga mambo ya shobo. We mtoto wa kiume, acha umbea umbea. Wanaume waga tuna ile kolomeo. Unaona wa shobo shobo za nini?
Na mimi mwanangu na kazi hapo hapo. Wewe mwanangu unazingua, unapigo za kike. Unaonekana unampiga jeje safi tu mwanangu.
Oya, acheni hizo. Asengeongea tungejua vipi? Acheni kumkandamia hivyo jamani.
Amezidi.
Nazingua mwanangu.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante tu nimemkuta.
Ndiyo umemkuta.
Samahani, naomba uniitie.
Datunu. Datunu we.
Abe, nakuja.
Kuna mgeni wako.
Ah, penzi. Wow jamani. Ah, nimekumisi. Wow. Zatoka juzi.
Salama kabisa.
Hata basi nikupokee. Karibu.
Asante. Samahani, huyu mgeni wetu.
Huyu ni mdogo wangu anatoka mjini kimasomo. Kidawa, huyu ni shemeji yako anakaa kijiji cha pili huko.
Nimefurahi kusikia hivyo shemeji. Karibu shemeji, mimi naitwa Kidawa, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Ngole.
Wow, jina zuri.
Usijali, hata wewe pia una jina zuri.
Asante.
Sawa, ngoja mimi niwaache.
Sawa, karibu.
Asante.
We Kidawa. He? Sasa unamwangaliaje shemeji yako hivyo?
Dada na wewe.
Nimemiss chakula chako leo Kidawa, nataka unipikie mapishi ya mjini huko mdogo wangu.
Usijali dadangu, nataka ule mpaka ujilambe.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa, nitaona.
Alafu dada, wale wavulana tuliwakuta juzi kisimani unawafahamu?
Wewe ushaanza. Ushaanza wewe. Kwa maswali wewe. Ni vijana wapo hapa tu kijijini. Kwani vipi? Mbona umewaulizia?
Vijana huku ni wacheshi sana, nimependezeshwa na ucheshi wao.
Usiniambie.
Ndiyo.
Wewe kuna jambo hapa.
Hamna bwana dada, nimeongea.
Niambie vizuri. Nakujua wewe.
Hamna bwana dada.
Sawa, fanya basi ukanipikie, mimi njaa inaniuma hapa.
Sawa dadangu.
Sawa.
Wow, mrembo. Habari yako?
Safi, niambie.
Safi tu, zatoka juzi.
Nzuri.
Samahani, hivi unaitwa nani? Maana nilisahau hata kumuuliza jina la dada yako.
Oh, mimi naitwa Kidawa. Hata mimi siku nisahau kuuliza majina yenu.
Sawa, mimi naitwa Kitundu. Hivi ulikuwa unaenda wapi huko?
Mimi natembea tembea tu kuangalia mazingira, maana kukaa sehemu moja wala siwezi.
Oh, ni vizuri. Unaonaje tukatembea wote?
Sio mbaya, ila unajua ni Kitundu. Mimi nimetokea kukupenda.
Wow. Umenipenda?
Ndiyo.
Hata mimi nimekupenda. Toka tukutane kisimani kwa mara ya kwanza. Yaani nimevutiwa na wewe sana.
Hey, nashukuru kusikia hivyo. Lakini unaonaje tukaenda nyumbani kwako nikapaone?
Asante. Nyumbani? Sawa, hamna shida, twende tu.
Shemeji huyo, mambo?
Poa mzima.
Mzima kabisa.
Unaenda wapi huku tena Ngole?
Mimi alikuwa na vita vita kuangalia ng'ombe yangu huku tu.
Ah.
Eh, shemeji.
Sasa unajua nini?
Sijui shemeji, niambie. Maana wewe ni shemeji yangu kweli.
Toka mara yangu ya kwanza kukuona moyo wangu ulifurahika sana.
Ilifurahi kweli?
Ndio.
Sema kweli.
Sana tu. Alafu toka uwe na mahusiano na dada yangu ni muda gani hadi sasa?
Mimi iko na miaka mingi sasa iko na dada yako kweli. Sikudanganyi. Nasema kweli.
Sasa unaonaje ukiwa na mimi?
Niwe na wewe alafu niko na dada yako kweli? Hii itakuja?
Kwani
Acha uongo shemeji, wewe anadanganya mimi bwana.
Subiri basi, kwani siku hizi si wawili wawili?
Kweli lakini wewe ni shemeji yangu.
Amna bwana, acha hizo. Alafu ningeomba unisindikize pale mara moja.
Nisindikize wewe? Wacha nisindikize wewe alafu mimi nirudi kwenda kuangalia ng'ombe.
Amna.
Lakini huku si kichochoro, huku ni kichochoro huku.
Bwana, hebu acha hizo. Kwani mtoto hadi uogope? Wewe vipi wewe? Yaani nikija kupata mwanaume kama wewe, mimi nitafurahi kweli kweli.
Shemeji wewe naye. Acha bwana mambo yako wewe shemeji kweli.
Kweli hivyo? Ah!
Lakini shemeji wewe kweli wewe ni mtamu kweli. Yaani wewe kuliko hata dada yako kweli.
Sio poa.
Wewe ni mtamu kweli bwana.
Kweli eh? Yaani mwenyewe nimeenjoy kweli yani.
Kuliko mimi nimeenjoy sana hivi. Mimi kama unanipa mimi mapenzi hii, mimi ataacha dada yako kweli.
Achana dada bwana. Achana naye kisha kuwa mchovu.
Mimi anataka kwenda sasa hivi kuangalia ng'ombe kwa sababu ndio hivyo muda imeenda.
Okay, sawa.
Sawa, mimi naenda hivi. Wewe si anapita hivi? Alafu mimi naenda hivi.
Ah, mimi napita huku.
Oh, sawa, mimi naenda kuangalia ng'ombe.
Poa.
Sawa.
KIDAWA! Wewe KIDAWA! Naomba utoke nje KIDAWA, leo nataka nione maujanja yako hapa.
Kwani kuna nini na mbona umeshika panga?
Tulia mpumbavu mkubwa wewe, una maana gani kuniharibia maisha yangu? Sasa leo nakuchoma moto.
Kwani kuna nini jamani huku nje, mbona makelele?
Sio makelele. Mdogo wangu amenipea marasi. Samahani Tundu, mdogo wangu amenishawishi. Sikujua kwamba ameathirika.
KIDAWA, yaani umetembea mpaka na shemeji yako KIDAWA, na una maradhi usemi KIDAWA, ushaniua wewe. Ah!
Shetani mkubwa wewe, kijuso malaika, hivi unajionaje kutumaliza kijiji kizima? Umefurahi kaone kalivyo kadogo. Umalaya tu umekujaa. Fodo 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 fodo.
Kama wewe mjini, sisi na vijijini, wacha tukuonyeshe.
Tulieni hapo hapo. Wala msio na payo. Hayo maji si mmeyataka wenyewe? Ni kwa nini hamjatumia kinga? Alafu mwache tamaa, mtakuja kutembea mpaka na mashetani waone walivyo. Alafu dada, nisamee, mimi ni mwasilika. Na huko mjini walinifukuza kwa tabia zangu chafu. Kwa hiyo haina budi kwa sasa katumieni dawa.